Sisi Simba tumeshafunga usajili tangu tarehe 7 ya mwezi wa 8. Dejan Djordjevic aka ana balaa huyo, ana hatari huyo, mlete mzungu, ndio ulikuwa usajili wetu wa mwisho.
Yes, hii ni JAhctive TV. Asante kwa wewe ambaye tayari ni mwanafamilia katika channel yetu. Asante kwa kusubscribe, lakini kama bado hujafanya hivyo, hakikisha basi unagusa alama nyekundu ya subscribe ambayo itakufanya wewe kuwa miongoni mwa wale ambao watakuwa wanafamilia katika channel yetu na utahabarika na taarifa zetu mbalimbali za michezo na burudani ambazo tunaendelea kuzisogeza kwako kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Lakini kubwa na la zaidi, dirisha la usajili linataraji kufungwa rasmi tarehe 31 ya mwezi wa 8 mwaka huu, na itakuwa ni Jumatano ya wiki ijayo, kwa mujibu wa taarifa iliyotolewa na shirikisho la kandanda nchini TFF, huku pia ikitoa rai kwa vilabu ambavyo havijamaliza ama kukamilisha usajili wao kwamba dirisha litakapofungwa hakutokuwa na muda wa ziada kwa vilabu hivyo kuendelea kufanya usajili. Mara baada ya kubainika kwa swala hili, tumemtafuta afisa habari wa klabu ya Simba Ahmedy Ally kutaka kujua, je, klabu ya Simba imekwisha kumaliza usajili wa nyota wake ama bado inaendelea na usajili, kutokana na kwamba kulikuwa kuna taarifa mbalimbali zikihusishwa juu ya nyota ambao huenda wakaondoka ndani ya klabu hiyo, akiwemo pia Victor Akpan ambaye amehusishwa sana kutolewa kwa mkopo ndani ya klabu hiyo, lakini Nasoro Kapama naye akihusishwa, bila kusahau pia kapteni John Raphael Bocco, Gadiel Michael Kamagi Mbaga, Nelson Okwa pamoja na Habib Haji Kyombo wamekuwa ni wachezaji ambao wamehusishwa kutolewa ama kuachwa na klabu ya Simba kutokana pia na kocha Zoran Maki kutokuridhishwa na viwango vyao kutokana na taarifa ambazo zilikuwa zikienea. Ahmedy Ally ameweza kufunguka mengi zaidi, lakini vipi usajili wa Cesar Manzoki? Ikiwa dirisha la usajili litafungwa, basi je, Cesar Manzoki atakuwa tayari ni mwekundu ama mambo yanaendaje, kuhusiana pia na taarifa za kwamba nyota huyo anahusishwa kutumikia kunako klabu za kule China? Ahmedy Ally anatujuza kwa undani zaidi kwamba dirisha la usajili linafungwa. Ahmedy Ally, kama klabu ya Simba mmejipanga vipi kuhakikisha mnamaliza vyema katika usajili wenu kwenye kikosi cha Simba? Je, Simba imekwisha kumaliza usajili ama itaendelea na usajili? Na vipi sakata la wachezaji wanaohusishwa kutolewa katika klabu hiyo kwa mkopo? Ahmedy Ally.
Yes, dirisha la usajili linafungwa tarehe 31 na sisi Simba tumeshafunga usajili tangu tarehe 7 ya mwezi wa 8. Dejan Djordjevic aka ana balaa huyo, ana hatari huyo, mlete mzungu, ndio ulikuwa usajili wetu wa mwisho, na wachezaji wetu wote ambao tumewasajili wameshapiga kikosi, picha ya kikosi cha timu, lakini tukaweka wazi ya kwamba ikitokea mwalimu akahitaji mtu mwingine yeyote asajiliwe, basi tutafanya hivyo kwa matakwa na maslahi ya timu, lakini mpaka hivi sasa bado hatujapokea ombi kama hilo. Kwa mantikio ni kwamba tunaendelea na hawa hawa ambao tuko nao. Taarifa kumhusu Victor Akpan kiungo wetu pamoja na Nasoro Kapama, lakini niseme tu kwamba taarifa hizo hazina ukweli wowote. Hii leo ninapozungumza na wewe, Victor pamoja na Kapama wanasafiri na timu kuelekea Sudan. Ingekuwa hatuna mpango nao wasingesafiri, kwa sababu tukirejea hapa nyumbani tayari dirisha la usajili linakuwa limeshafungwa. Kwa mimi niwaambie wana Simba, ni taarifa za mitandaoni, hazina ukweli, bado ni watu wetu na tutaendelea kuwatumia. Maneno yamekuwa mengi kwamba mwalimu hamtaki yule, hamtaki huyu, hamtaki yule. Tukizungumzia kwenye jicho la kimpira, kwanza si ajabu mwalimu kumkataa mchezaji. Imewahi kutokea na ni kawaida. Mwalimu amewakuta wachezaji kikosini, kuna ambao anawaona hawezi kuwatumia, na kuna ambao anaona hawezi kumsaidia, na kuna ambao anaona hawaendani na mipango yake. Na kwa mapenzi ya mwalimu na mchezaji anaona kwamba nikibaki naye huyu hatocheza na kiwango chake kinaweza Kikashuka maradufu zaidi. Option nzuri ni nini? Ni kumtoa, kumpeleka timu nyingine. Mwalimu wa mpira anapomtoa mchezaji kwenye kikosi, sio kama anamchukia, ni anampa fursa ya kwenda kutafuta changamoto nyingine ambako anaweza kwenda kucheza. Ni kama ambavyo tumemtoa Yusuf Mihilu ndani ya timu yetu, tumempeleka Kagera Sugar. Tuna uhakika atacheza na kucheza na kucheza tena na hatimaye kuboresha kiwango chake. Kwa hiyo ni maswala ya kawaida, na mwalimu akituletea jina kwamba fulani na fulani siwataki, fulani na fulani watoeni kwa mkopo, jukumu letu itakuwa ni kutii matakwa ya mwalimu kwa ajili ya kutengeneza timu imara.
Naam, hivyo ndivyo mambo yalivyo, na huyo ni afisa habari wa klabu ya Simba Ahmedy Ally akitujuza mengi zaidi kuhusiana na sajili ambazo zimefanyika ndani ya klabu ya Simba, huku klabu hiyo ikionekana tayari imekwisha kukamilisha usajili mara baada ya kusema nyota wote waliotambulishwa kwenye kikosi hicho Agasti 8, ile siku ya Simba Day, ndio wachezaji rasmi wa Simba Sports Club ambao wanatambulika na ndio wachezaji ambao watatumika kunako mashindano mbalimbali, kwa mujibu wa taarifa ya uongozi wa klabu ya Simba ikitolewa na Ahmedy Ally kama ambavyo umemsikia. Kwa dili la Manzoki ni kama limekufa ndani ya klabu ya Simba, lakini uvumi ulikuwa ni mwingi, hali kadhalika juu ya nyota ambao walikuwa wanahusishwa kutolewa kwa mkopo ndani ya klabu hiyo. Maoni yako ni yapi? Una lipi la kuzungumza juu ya usajili wa Simba ikiwa ndio umefungwa namna hiyo kwa msimu huu wa 2022-2023 na katika michezo miwili ya ligi kuu ya soka ya kandanda ya NBC ambayo tayari umekwisha kuitazama? Je, umeridhishwa na kiwango cha wachezaji ama unahisi kwamba kuna usajili pengine ufanyike kabla ya dirisha kufungwa zikiwa zimebaki siku 6 pekee? Basi shiriki nasi maoni yako hapa, tutayatazama, na usisahau pia kusubscribe channel hii, like, share na comment ili uendelee kuwa mwanafamilia katika channel yetu. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua na tutakuhudumia.